Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kuhakikisha kunajengwa miundombinu ya kusambaza hizo megawati 235, kwa sababu huko nyuma miundombinu iliyokuwepo ilikuwa inabeba uwezo wa kupokea megawati chache. Sasa unafanyika utaratibu wa kuhakikisha miundombinu inajengwa ili usambazaji wa umeme uwe wa kutosha. Na umeme ukipatikana wa kutosha, tatizo la maji litafutika, kwa sababu uwezo wa kusambaza maji utakuwepo mkubwa. Hivi sasa kwenye vyanzo vyetu vya maji kuna tatizo la upungufu wa umeme. Ndio maana maji yanayosukumwa kwa siku yanakuwa machache kutokana na tatizo la umeme. Sisi tunaamini kwa juhudi zinazofanywa na serikali yetu mpaka kipindi cha 24-25 tutakuwa tumemaliza tatizo la umeme, litakuwa limemalizika. Na umeme kwa kadri tunavyoendelea, kama mmeona juzi naibu waziri mkuu alikuwa safarini Kenya, tayari amekwisha anza na kutafuta soko la kuuza umeme nje. Uwezo mkubwa tunao pindi mitambo yote 9 itakapoweza kufanya kazi.